Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 19, 2019 imepanga kutoa hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi ambayo inawakabili washtakiwa watatu akiwemo raia wa China ajulikanaye kwa jina la Yang Feng Glan maarufu kwa jina la Malkia wa Pembe za Ndovu. Malkia wa Pembe za Ndovu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13. Kwa taarifa zaidi ungana nasi baadaye.